Hebu ngoja kidogo tusikilize yale maneno aliyosema kaka Hamisi kuhusiana na kifungo ambacho anafungwa midomo.
Mimi Jaji George Joseph Kazi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Jaji George Joseph Kazi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtii kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Tanzania bila kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Jaji George Joseph Kazi naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa habari yoyote au waraka wowote kwa njia ya dhahiri au ya siri ambao nitakuwa na ujua kutokana na wajibu wangu, isipokuwa kama kufanya hivyo itakuwa ni kutekeleza wajibu wa kazi zangu hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa hiyo mmesikia hicho kiapo. Kwa hiyo huyo ndo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, lakini utii wake sio kwa katiba, bali utii wake huko kwa rais wa Zanzibar. Haya, tunaendelea. Naam jamani, kuna mwingine wote anataka kuchangia? Dokta, umesikia?
Kaka Shoma, sasa achana na hiyo, nenda kaisikilize kiapo cha makamu wa rais, nenda kasikilize kiapo cha mawaziri na nenda kakisikilize kiapo cha hicho cha kamishna, tunaweza tukakisema ambacho kinalinda cha mkurugenzi tunaweza tukakisema kinalingana na makamishna wa uchaguzi, lakini nenda kakisikiliza kiapo cha Omo na nenda kakisikiliza kiapo cha mawaziri.
Naam.
Ikisha niulizeni mimi, mtu huyu atachomokaje aje kidedea atoe data hadharani kwamba kuna moja mbili tatu ndani ya serikali linafanywa? Ni kumtengenezea kesi ambayo hujui lini itafunguliwa, sio?
Haya, asante. Ah, Nakubaliana na wewe lakini nilikuwa kwa sababu tulikuwa tunajadili uchaguzi, kwa hiyo ndio maana nikajaribu kuweka hii ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zanzibar ambaye moja ya kiapo chake ni kwamba kumtii rais wa Zanzibar na wakati huo rais ndo anaochagua huyu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Sasa na yeye huyo rais ndo anakuwa naye yumo katika hiyo mechi au anakuwa naye ni mgombea wa hicho kiti cha urais. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo conflict ambayo ipo hapo. Kuna ili mradi siwezi kuzungumza sana leo kwa sababu leo napenda, nimesema leo nataka nijifunze tu. Dada Sali, umesikia michango na nini au na wewe una nini?
Samahani, sorry, nisame.
Ah, ila- Mhm.
Nimesikia. Ah, nimeridhika lakini ndio hivyo, tunaishi kwa wasiwasi
Ah, uko, ya unasema umeridhika, lakini ndo hivyo, na maana bado pana mashaka. Haya, tuendelee.
sana. Manake hasatan hawa ambao makamishna tunaambiwa okay, wao tuseme hawana, hawasemi, hawana nguvu ya kusema. Kama hawana nguvu ya kusema kule, kwa nini hawaji huku nje kama wanavyozungumza wengine kwenye mkutano? Manake wakawa crash ile yanayotokea kule ndani. Was, waseme chochote, so wanyamaze. Ninavyohisi mimi, sijui, manake mimi si mtu wa siasa, lakini nahisi madhali wao wamepelekwa na chama, wamepelekwa na ikiwa wamepelekwa na chama, ina maana wamepelekwa na wananchi wa ACT, na kama wamepelekwa na wananchi wa ACT, kuna mambo kama hayo, na wao wajitokeze waonyeshe kwamba sisi hichi kitu hatukitaki, yani hatujafurahika nacho au hatuko na wao, au waseme kuna kitu kadha kadha, kuna kitu hichi na hichi na hichi, lakini ndio kama alivyosema, sina ujuzi sana. Haya, asante.
Asante Sister Sale. Naam, naona kaka Art naye amepanda, wacha tusikilize na kaka Art naye ana ujumbe gani. Kaka Art, karibu.
Asante sana. Salamu alaikum.
Alaikum salam, hali yako kaka?
Salama salama. Mi nitaka kuuliza swali na hii nauliza kwa mie kutaka kujua pia, maana sijafuatilia sana haya mambo. Watu wanapata haki zao kwa instruments kama sheria, katiba ndo zinaongeza haki katika jamii. Sasa nimeona sehemu nyingine ambazo tunaweza kujifunza kutoka kwao, wameweka na hapa nataka kuweka wazi kwamba sipandishi sana sheria kama ndio Suluhisho la kila kitu, lakini naweka umuhimu wa sheria kama msingi wa kuweza kuendeleza mapambano ya kuongeza tija. Kwa hivyo I'm far from the illusion kwamba ukiweka sheria ndo umetatua tatizo. Kwa hivyo nauliza, pengine tumeona nchi nyingine watu wamewekewa sheria za whistleblowers protections, na hizo zinasaidia watu waliokuwa katika mfumo ambao wanatoa habari fulani ama wao wenyewe moja kwa moja ama kwa kupitia watu wengine wanaliki kwa public interest. Eh, kitu muhimu hapo ni kwa public interest. Hii motive yao inakuwa public interest, labda kuna siri fulani mbaya kwa nchi, wanaona wanatoa watu wengine waone, wazijadili, ili kusudi kuwe na uwazi zaidi, na wao wenyewe labda wamefungiwa kwa sheria hizo za collective responsibility kwenye serikali, hawawezi kuongea mambo hayo wazi. Tumeona mfano kama kwa mfano wa Watergate ilipotokea Marekani, kulikuwa kuna mtu anaitwa Deep Throat ambaye alikuwa ni namba mbili pale FBI. Kwa hivyo yule mtu hakuweza kuongea mambo kwa sababu yeye alikuwa ni mkubwa sana katika zile rank za FBI, alikuwa second person pale, lakini yeye alikutana na hawa kina Bob Woodward akawapa nyaraka, akawapa habari nyingi za siri, wale wakaweza kuandika mambo kwenye Washington Post mpaka yakaibuka yakafumuka mengi yaliyoonyesha madhaifu ya Rais Nixon mpaka yule rais akaondolewa kwenye cheo chake. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua tu nyumbani kwanza, kuna hiyo sheria kama hiyo ya mambo ya whistleblowers kuwatetea, na kama ipo ina meno kiasi gani, inaweza kutetea watu na kuwapa nguvu ya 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 kuleak mambo au kusema mambo yenye public interest kiasi gani, na kama haipo tuna mwelekeo gani wa kuwa na sheria kama hizi ambazo tumeona pengine kwa wenzetu zimewasaidia, lakini kwetu bado sana mambo kama haya. Labda kwa watu wanaojua framework ya sheria tunaonaje hapo kwetu?
Haya jamani, swala limekuwa posed hilo, sheria ya wapuliza firimbi, whistleblower. Kakati hiyo sheria Tanzania ipo, hiyo sheria ipo na imepitishwa katika sheria zetu za Tanzania na imekuwa revised hata mwaka 2022 imekuwa revised hiyo sheria, na ni kwamba kama utakwenda katika website ya serikali ya Tanzania au katika nani katika ile website yao ya sheria ukaenda ukisearch utaikuta iko ipo, na nafikiri iko chapter 446 kama nitakosea kosea sawa sawa. Ngoja nianze kuangalia hapa katika Mr. Google ya ni kwamba ipo, ni sheria namba ni chapter 446 the Whistleblower and Witness Protection Act ambayo inazungumzia suala hiyo. Sasa vipi inafanya kazi is another issue, lakini sheria ipo kaka Art. Unaona, nimesikika?
Na nimekusikia, naona na Saidi katuwekea link hapo, kwa hivyo nitaipitia niangalie. Kwa hivyo so, kipengele cha kwanza kimejibiwa ipo, lakini sasa kama nilivyosema awali, utekelezaji ni kipengele kingine. Sasa hapo ndipo labda tunatakiwa tuishikie bango zaidi na kuielezea sababu kuna watu wengi wanasema wanaogopa kusoma kwa uoga tu, na sheria ipo, inawezekana ikawepo, lakini unajua tena nchi zetu na utawala wa sheria. Kuna kitabu kaandika Profesa Shivji kinaitwa Utawala wa Sheria au Watawala wa Sheria. Kwa hivyo inawezekana sisi hatuna utawala wa sheria, lakini tuna watawala wanaoitawala sheria. Kwa hivyo ndio maana watu wanaogopa sana kufanya mambo ya whistleblowing na nini, lakini ni jambo muhimu na hili lingeondoa kuna watu wanajiabsorb, watu wapo kwenye position of power serikalini na wanajiabsorb kwa kusema kwamba sisi tumeogopa kusema kwa sababu unajua bwana, ukiwa serikalini kuna collective responsibility, kuna hichi, kuna kile, watakwambia mambo mengi kama hayo, lakini sheria kama hii inawaondolea inawaondolea utetezi huo kwamba jamani, sheria ipo na labda tuisome vizuri, tuielewe, tuone, maana sheria nyingine zinaweza zikawepo kama jina, lakini Ukiangalia content depth yake. Sasa hiyo ni swala lingine, tujielimishe kwenye hiyo, lakini mimi ningependa sana vitu kama hivi tushikilie na hata kama sio kwa viongozi waliopo hapa. Tuna viongozi katika mazungumzo haya, kutakuja kutokea viongozi wengine wa miaka ijayo, na wao wakijua vizuri mambo haya, kujua haki, kujua kama hizi mambo ya hii sheria ndo kwanza imepitishwa naona mwaka 2022 hapo katika link sahihi. Kwa hivyo sijui kama ilikuwa ya awali, lakini inaonekana kama ni mpya ya mwaka 2022. Kwa hivyo hata ule utamaduni, kuna kitu kimoja nitakuongezea hapo, kuna sheria alafu na utamaduni wa kuishikilia, kuifuatilia na kuihimiza na kuhakikisha unapata haki ya hiyo sheria. Kwa hivyo naona sheria nyingi tunazo, lakini wa utamaduni ni kitu ambacho inabidi tujifunze na kuupalilia vizuri ikusudi isiwe sheria tu zimeandikwa na zipo vitabuni, bali ziwe ni sheria zenye moto na na zinazofanya kazi. Kwa hivyo hilo ni swala lingine ambalo ni mbali na sheria, ni utamaduni. So, inabidi tupalilie. Naam.
Asante kaka Art. Haya, kuna mwingine yote anataka kunini?
Mimi nataka niongezee Brother Art aliposema kwamba utamaduni. Nafikiria utamaduni ndo unaotusumbua zaidi sisi, utamaduni huo bado hatunao. Cha ajabu zaidi unaweza ukamwona mtu anaweza akavunja safari yake kwa kumfukuza mwizi alioiba kuku, lakini yule mtu ambaye alioiba mamilioni ya pesa serikalini, mtu hana time hata ya kufuatilia habari yake. Utamaduni huo ndo tulikuwa tunao. Sasa kuna kisa kimoja kilitokezea hapa hapa Clubhouse. Alikuja mwandishi mmoja wa Zanzibar akatutolea habari ya ufuatiliaji wa pesa zilizopotea katika wizara fulani na ubadhilifu wake na huyo mkurugenzi wa hicho kitengo alichokuwa na anachokifanya. Cha ajabu zaidi yule mkurugenzi ambaye wa hicho kitengo cha yule mkurugenzi wa hicho kituo cha TV waliokuwa wanafuatilia habari, akitoka nje tu kwenda kufuatilia habari, mkurugenzi wa TV alikuwa anampigia simu mkurugenzi wa hicho kitengo pesa iliyopotea, kwamba jamaa wanakuja hao, bora uondoke. Sasa tizama ile level ya ujinga tuliokuwa tunayo kwamba hata kama yani waandishi wa habari wameamua tu kulifuatilia jambo na mtu mkurugenzi wa hiyo taasisi unampigia mtu mwingine simu. Ilitokezea katika hichi chumba chetu hichi, alikuja akaelezea kwa uzuri kabisa. Naogopa nisitaje majina ili na mimi kesi ikandondokea, kwa sababu sina uhakika wake zaidi, kwamba hatuna mila hizo, mila za kuweka uwazi wa jambo hatuna, mila za kumhifadhi mtu aliofanya whistleblower hatuna. Tuna mila zingine za maajabu ajabu tu, kusherehekea magoli tunaweza kuwa tunazo, lakini sio kama hizo. Shukran.
Eh, kwa hiyo hizi za kusherehekea magoli zipo, lakini za glavu inabidi ndo umpeleke jamaa akakununulia. Haya, unaona unataka kupindua meza. Eh. Haya jamaa, tunaendelea. Mhm. Mwingine mwenye hoja kutaka kuchangia? Naam, Korokocho, una habari yote?
Na hamna, lakini mimi bado napata kigugumizi hii kwamba anoteua mwenyekiti wa tume yeye ndo anakuwa mgombea, sijui tai imekaa vipi, alafu yeye anakuwa mtiifu kwa huyo alomteua. Da, mashaka.
Unaanza unaanza hivyo Korokocho. Kazi kweli kweli, naona. Mm.
Sasa umeona kaka Shoman hapo, ndo kitu ambacho watu wengi hawakioni mpaka uje kuonesha matobo kama hayo, matobo ya viapo, matobo ya walinzi wako. Kwa mfano Omo kapewa walinzi wale wa bodyguard wale ambao ni kama personal bodyguard, kapewa sijui wawili wale, anapokwenda wanamfuata mpaka msikitini. Nafikiria wanamwacha akiingia ndani ya nyumba yake tu, lakini akitoka 24 hours anaye. Pana siri gani tena hapo? Wewe kama wewe, yani mwenyekiti wa chama cha opposition unataka kumnyang'anya rais, lakini una mtu anakufata nyuma 24 hours ambaye anaripoti kwa rais.
Kwa sababu rais ndo mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Zanzibar. Sasa kuna matobo kama hayo, mtu kama huyaoni, unaweza ukaona tuna opposition, tuna vyama vya siasa, tuna tume ya uchaguzi, lakini all in all ukilitizama hili dubwana lote undani wake ni kama debe tupu tu, halina kitu ndani na kuwaulisha ndugu zetu tu kule kila ikifika miaka 5.
Jamani, mmemsikia kaka Hamisi?
Samahani Sheikh Shoman, Hamisi anaweza kurudia hapo kidogo, nilikuwa napita sehemu ya imenikata network. Nilikuwa namsikia anasema kwamba Omo amepewa bodyguard na rais, kama nimeelewa vizuri. Hebu rudia tena Hamisi, kwa samahani, ili nikuelewe.
Anyways, nilichokuwa nataka kusema mimi ni hivi kwamba kuna mambo mengi ambayo yamezongwazongwa kwenye hizi katiba zetu, kwenye huu utendaji wetu wa politics za Tanzania, kiasi cha kwamba kama huzifuatilii vizuri unaweza ukaona kama tuna vyama vya upinzani, tuna tume za uchaguzi, kuna chama ambacho kinatawala na tuna serikali. Unaweza ukafikiria hivyo, lakini deep down ukianza kupekenyua kimoja kimoja, mwisho wa siku unaona kama uko katika ule mchezo wa kuigiza kwamba Chimbeni ataingia baadaye atakuja Mashaka, ushafahamu eh? Kama mchezo wa kuigiza tu. Kwa mfano tumechukulia ulikuwa hupo, lakini nitakurahisishia tu kwamba tunaye mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, lakini mkurugenzi huyu huyu katika kiapo chake haapi kama nchi za wenzetu kwamba mimi nitaitetea katiba. Kwa mfano kama nchi za wenzetu, yeye katika kiapo chake yeye atamtii rais. Sasa ukikuta kwamba rais ndo kamchagua mwenyekiti wa tume na wakati huo huo rais yeye mwenyewe yumo pati ya mgombea, kwa hivyo utamtii mtu ambaye wewe una yumo katika competition, utamtii vipi? Ni sawasawa na kwamba una timu na refari wa kwako na magoli ya kwako, unaweza ukalahamisha wakati wowote ule. Hilo la kwanza. La pili nilichokisema mimi kwamba tuna mwenyekiti wa opposition wa nchi, lakini ana bodyguard ambaye kapewa na serikali, na kama kapewa na serikali na mkuu wa vikosi vya serikali ni rais wa nchi ambaye ni opposition wake. Kwa hivyo wewe una mkuu wa kikosi ambaye anakumonita wewe 24/7. Hilo la kwanza. Tutizameni katika masuala ya communication ya Tanzania. Katika communication ya Tanzania tuna kitengo kinaitwa cha wale TCR, nini wale wanaitwa Tanzania Corporation Authorities wale TCRS, UTCS wale. Tuna kitengo kile, sawa eh? Lakini kimepewa powerful katika kisheria, ina uwezo wa kudukua mtu yoyote wa mawasiliano ya Tanzania, sawa eh? Sasa mimi najua sim kadi yako, najua IMEI ya simu yako, najua namba ya simu yako, namba ya simu yako na mkurugenzi wa kamishna ya mawasiliano nimemchagua mimi. Nina vyombo vya communication ambavyo ili visurvive kufanya biashara ndani ya Tanzania vinatakiwa vipate vibali kutoka Wizara ya Mawasiliano ambao waziri wake namteua mimi, sawa eh? Na on top of that, katika hivyo vyombo vya mawasiliano kuna mtu ambaye kaekeza tajiri ambaye ni mchangiaji mkubwa wa chama changu, ushafahamu, eh? Mwenye hisa kubwa, ni mchangiaji mkubwa wa chama changu. Sasa niambie mimi nitafanya vipi mawasiliano na labda na sekretari yangu ya uchaguzi. Mimi ni opposition na mimi ni mwenyekiti, nitafanya vipi mawasiliano nao bila wewe mwenye rais kutokujua? Kwa hivyo kuna madudu mengi sana ndani ya Tanzania in such a way, kama utaamua kuyachambua chambua tu hivi utaona kwamba wanaenda kuwaulisha ndugu zetu kila miaka 5 for no reason, kwa sababu bado hatujafikia nchi ya kufanya uchaguzi uliokuwa huru na haki. Huo ndo muono wangu, lakini samahani, sitaki nikutoeni utamu, tunaenda kwenye uchaguzi.
Asante kaka Hamisi, lakini ni nani makamu mwenyekiti wa CCM bara au Tanganyika au Tanzania bara amesema ni kwamba wao hawana nia ya kuondoka, ushafahamu, katika madaraka. Sasa sijui kama unavyosema, sio uchaguzi una faida gani? Kuna mambo mengi kama unavyosema, lakini ameshasema ni kwamba wao hawana nia wala hawajawekeana miadi na wala kutiliana mkataba kwamba Mkoloni kwamba akiwapa uhuru wao waondoke Sudani waondoke. Haya, tunaendelea. Tanzania ni yetu. Mm. Sio maneno yangu, maneno ya mzee wa Sira hayo. Kasema CCM hawana nia wala hawana mpango sawa kuondoka. Sasa sijui uchaguzi una kazi gani tena huko Tanzania. Haya, tunaendelea.
Kuna Sheshoman, kuna swala hapa kauliza brother Said kunyuma kwenye chatting. Ameuliza kwamba huo ni utaratibu wa kawaida katika uongozi, yani security system, labda hawaingii kwenye vile vikao ambavyo vya vikao hawaingii, labda watakuwa wanakaa nje, lakini mimi sina uthibitisho na huo, lakini ninaweza nikakupa uthibitisho miwili mitatu. Nilipokuwa Tanzania nilikuwa nafanya kazi katika sehemu hizo za mawasiliano. Katika vikao vyote ambavyo walikuwa wanakuja kipindi kile, almarhumu Maalim Seif katika vikao uh, ki, alikuwa anakuja na usalama na hao walikuwa wako nyuma yake. Sasa sijui kama wale ndio usalama au mapolisi walikuwa hawana nguo walikuwa wanakuja naye. Kwa hivyo katika vikao vya kawaida alikuwa anakuja naye, na katika vikao vyote ambavyo tunaonyeshwa kwenye TV wale watu wako nyuma yake. Sasa sijui vikao vya ndani vya chama kama wale watu wanaweza kwa nyuma yake au hawapo nyuma yake. Hilo la kwanza. Kwenye gari wanapanda naye, na mara nyingi hususan sisi watu tunaishi North America tunafahamu kwamba muda mwingi ambao tuna wa mawasiliano ambayo kichwa kimetulia ni pale ambapo utakuwa kwenye gari umepakiwa au unaendesha. Mara nyingi sana ukiwemo katika shughuli za kutembea na miguu au kuzungumza na watu, huwezi kuzungumza na simu wakati huo huo. Sasa kama una mtu wewe kama kirusi anakuganda time zote zile, ukiwemo kwenye gari unazungumza na wakurugenzi wako anasikiliza, ukitoka ukaenda msikitini kakusalimia mtu nyuma anasikiliza, mtu kataka kukupa umbea yuko nyuma yako anasikiliza. Sasa at the end, hata kama hatuwezi tuka crack down ile 100% ya privacy yako, lakini tunaweza tukachukua 20% au 30%, tushakukera tayari katika maamuzi yako, kwa sababu nikijua kama wewe umeongea na Shoman, unanong'onezana naye, umetoka hapo umeenda kuzungumzana na Sheikh Ali Nagwa, umeenda kuzungumzana na Dada Alma, nachora draft tumie, nasema huyu na huyu na huyu kama wamezungumza, basi target yao ni kitu fulani, kwa mtu ambaye unatumia logic. Mi nafikiria kidogo tuwe kidogo smart kwamba unachagua mtu wa usalama wako wenyewe, unapanda chombo cha kwako mwenyewe ambacho na 100% hawezi kutapu mtu ndani yake ya kile chombo. Kwa mfano kama hizi gari siku hizi ni very easy kuzitap. Gari zote zina way ya kucommunicate siku hizi either by wifi au network system au hata bluetooth zingine zinakubali. Kwa hivyo mtu unaweza ukaitap ndani ya gari ukajua nani anaongea na nani, ushafahamu eh? Cha pili ifike wakati Tanzania hivi vyombo vya communication viwe separate entity, yani kama vyombo vya usalama viwe separate entity, security system iwe separate entity, haibezi sehemu. Hapo tunaweza kwenda kwenye uchaguzi. Lakini tazameni hichi kinachokezeka katika miaka hii ya karibuni ya nyakua nyakua ya Tanzania, tracking system inatumika ni ya simu. Huyu nani Kabendera alivyotumia kitabu chake juzi, tracking system yote ni ya simu. Sasa hivi Tundu Lissu wanapelekana mahakamani na iliyokuwa zamani inaitwa ile Mobitel sijui nini ile inaitwa nini ile Tigo ya zamani. Tracking system inatumika ya simu. Sasa tuna matobotobo mengi Tanzania in such a way kuyafiksi haya mpaka tukapata ule uhuru wa kwenda kwenye uchaguzi kama binadamu huru duniani itachukua muda sana. Labda kwanza itabidi Tanzania tutumbukie katika, Mwenyezi Mungu asitufikishe huko, tutumbukie katika hili tundu la Wakongo kwanza. Tukija tukaibuka, tutakuwa kila mmoja anamheshimu mwenziwe, ambacho Mwenyezi Mungu asitufikishe huko.
Kwa hiyo asante kaka. Kwa hiyo kaka Miso, nataka kuniambia shari inaweza ikazaa heri, sio? Unaona, au heri inaweza ikazaa shari, sio ndo maana yake? Asante. Jamani, karibuni, karibuni. Namsi Salma, umepata alichokizungumza kaka Hamis?
Ya, nimemwelewa, shukran sana.
Haya, naam kaka Kindi.
Naona alikuwa network inanisumbua hapa. Ah, mimi nilikuwa nakusikilizeni, lakini nilikuwa nasema katika hayo matobo ambayo tuliokuwa nayo, tobo kubwa tuliokuwa nalo ambalo halendi na hizi chaguzi ni mapinduzi.
Sasa ikuwa tuna chaguzi kila miaka 5 halafu tuna Baraza la Mapinduzi. Sasa sijui vitu viwili hivi vinafanya kazi vipi, kwa sababu Baraza la Mapinduzi ndio na Baraza la Mapinduzi, halafu tunafanya chaguzi. Sasa vitu viwili hivi havikai pamoja, ndio vitagongana siku zote. Lazima tuchague kimoja. Tunataka baraza au tunataka chaguzi? Tukitaka Baraza la Mapinduzi, tuendelee na mapinduzi yetu daima, chaguzi tuweke pembeni, tutaepukana na mambo mengi tu basi. Lakini ikiwa tutakuwa na mambo mawili, basi wana mgongano tutakuwa nao mpaka tutakuwa makaburini. Basi langu ni hilo tu.
Asante. Lakini hiyo mapinduzi sikasema Wasira kama wao hawana mpango wa kuondoka, kwa hiyo uchaguzi inakuwa ni geresha tu, si ndio alivyosema? Akasema manake kule katika urais hawataki tusisogee kabisa, wao washamaliza, isipokuwa labda huku huku katika uwakilishi sijui ubunge sijui udiwani, au hujamsikiza Wasira?
Sasa tutadanganywa mpaka lini? Ushatudanganya miaka yote ya kudanganya, bado tunaendelea kudanganywa tu. Si tungekaa pembeni tukawaachia
Ndo kaka Hamisi anasema kaka Hamisi kaka Hamisi anasema hapo labda tuingie kama vile Kongo alafu tunaweza tukafikia pahali.
aidha tugo.
Haya jamani, mimi nachombeza tu. Haya kaka yeye anasema watu wanakwenda mbele, Tanzania tunarudi nyuma. Mtihani kweli kweli, unaona Tanzania bado sana. Eh, haya
Washoman, mi na swali hapa nataka kuchagiza.
haya, karibu.
Naam, tumeona kuna mazungumzo ya no reform no election, na tukiangalia haya kifalsafa tu bila kuchukua upande wowote kwenye hivi vyama, bila ushabiki, inawezekana ni mazungumzo muhimu ambayo tunatakiwa tuyafanye, kwa sababu wanasema Albert Einstein alisema "The definition of insanity is repeating the same thing and expecting different results." Yani, unafanya kitu kile kile alafu unategemea matokeo tofauti. Huo ndio ukichaa wenyewe. Kwa hivyo labda inabidi tuangalie upya chaguzi zetu, na Tundu Lissu kaongelea sana hili, amesema yuko tayari hata kuahirisha uchaguzi ili kufanikisha mabadiliko fulani ambayo yatakuwa na tija, sio tunaenda tu kwenye uchaguzi wakati tunajua. Kuna rafiki yangu mmoja yupo Boston, alikuwapo kwenye magazeti haya, alikuwa ananiambia nye, mnasema uchaguzi wa 95 ulikuwa ndo afadhali. Yeye alikuwa ananiambia kwamba wao walivyokuwa Daily News tangu ule uchaguzi wa chama kimoja ule wa 85 ule, ananiambia Sheikh Idris hakupita ule, uli ulipigwa tikitaka, alafu matokeo halisi wakayapata wao Daily News, ambayo alishindwa zile kura za ndio au hapana, lakini kwa sababu ya interest za chama na serikali, basi yakageuzwa, ikabidi Sheikh Idris apite, alafu kwa aibu zake hakutaka kugombea kipindi cha pili, sababu alijua alivyowekwa pale aliwekwa vipi. Hilo sijapata nafasi ya kulithibitisha zaidi, lakini yule mtu sina sababu ya kumhofia kwa sababu alikuwa hapo Daily News kweli miaka hiyo. Lakini pointi yangu ni nini? Hizi chaguzi tunataka kuzifanyia reform, lakini pia kuna tatizo la kitu kinaitwa voter apathy, yaani watu wamekosa kuamini hizi chaguzi na ile imani inavyokosekana inasababisha watu kupungua zaidi kwenda kupiga kura. Kwa hivyo labda tunaweza kupata tija kwenye hii no reform no election, na tunapopata tija tutaipataje? Watu wenyewe ndo hao wameshikilia mpini na wapinzani ndo wameshikilia makali, na sheria zetu ndo kama hizo. Hata matokeo ya uchaguzi huwezi kwenda kuyapinga mahakamani. Eh, kama hivyo tushaona wale watu wa tume ya uchaguzi ndio wanateuliwa na hao wanao walio kwenye chama tawala. Kwa hivyo tunaona vipi hapa hii no reform no election inaweza kwenda kutupa tija kweli tukabadili mambo, au ndio itaongeza hiyo voter apathy, watu waende kusema kwamba ah, sasa tumetoka kuwa kwenye voter apathy tumeenda kwenye no election at all. Kwa hivyo mambo yaendelee tu, sio hatuamini katika uchaguzi, waendelee tu hata bila uchaguzi, na nasikia watu wanaanza kuongelea hivyo. Kwa hivyo my question is kwanza, hiyo no reform no election tunaielewa vizuri, program imekaaje, strategy imekaaje, na iko realistic kiasi gani, au ni kujiweka katika kuset the wrong expectations tu kwamba tunaweza tukalazimisha watawala na CCM wakubali ajenda yetu Au ajenda ya watu wanaotaka hiyo reform, wakati kiuhalisia tunaona kabisa kwamba hakuna mwelekeo huo. Tunaonaje? Mi mazungumzo ya no reform no election sijaelewa vizuri zaidi, kuna mkakati gani hapa?
Haya jamani, kaka Ati anasema amekuja hapo amechokoza mada, ni kwamba tuna msemo sasa hivi no reform no election, na akakoti msemo ukichaa ni ule ambaye mtu anafanya mambo yale yale kwa njia ile ile alafu anategemea matokeo tofauti. Unaona, kwa hiyo hoja yake ambayo iko nayo yeye hajajua hii no reform no election ni kwamba itakuwa na utekelezwaji au itakuwa vipi, itafanikiwa. Na naongezea kwa sababu ya kusema yeye mwenyewe katika hiyo suala la hiyo no reform no election, hususan katika kile ambacho tunataka kujadili au kutokana na mitazamo au kuna mikakati gani ya kufanikisha jambo hilo. Sasa ni hoja ambayo naiwacha kwenu, ingawa Mheshimiwa Tundu Lissu nafikiri juzi juzi, kama nitakosea kosea, alitoa ufafanuzi wake na wakasema wanaenda kujifungia kwa sababu ni kauli ya chama cha Chadema ni kwamba wamesema wanaenda kujifungia ili kuja na mikakati na mipango ambayo ya kufanikisha hicho ambacho kinachokusudiwa hasa cha kuto kuwepo na hiyo, kama kutakuwa hakuna huo nini nasema, kama kutakuwa hakuna hicho ambacho reform au sio tunasema ni kwamba hakutokuwa na huo uchaguzi. Kwa hiyo ni hoja ambayo ipo imeletwa, lakini naona ni kwamba kuna watu wanaanza kupanda wengine na hatujawasikia kipindi, labda tuanze kuwasikiliza, pengine tuanza kuanza kusikia hiyo hoja, lakini kama kuna mtu ambaye atakuwa yuko tayari, niombe tena kwa mara nyingine, naomba kama muda dakika 5 mpaka 10 hivi kidogo, nipo na nyie, lakini naomba na nini, Sister Alma Alinabwa, Sister Alma iko njiani, Alinabwa Hamis au kaka Ati mwenyewe unaweza ukaongoza hiyo huo mjadala. Karibu kaka Kuhani.
Asante kaka Shoman. Nasikika?
Nakusikia vizuri.
Okay, shukran ya. Mimi nitakuwa na nimepanda kwa hii title hapa juu imenivutia kidogo, tujadiliane kuhusu uchaguzi wa Oktoba 25 2025 Zanzibar. Kwa mchango wangu wa kwanza nitakuwa na mchango wa udadisi na swali kwa wakati mmoja na mtandao ndugu zangu, na hii nitaipeka moja kwa moja kwa ndugu zangu wa Zanzibari ambao mko mahali hapa. Mimi nikisema kwa udadisi manake nimefanya kidogo tuseme sio utafiti, ni kama mahojiano vile. Si unajua tuna marafiki zetu wa Zanzibari, mimi binafsi na marafiki zangu wa Zanzibari wengi tu wako Zanzibar na pengine wengine wako nje ya Zanzibar. Ukiwauliza kuhusu 2025 wengi wao wako very positive kuhusu Mheshimiwa Mwinyi ambaye ni junior kuendelea na urais katika uchaguzi unaokuja wa 2000 ambao sasa hivi umeshafika, tunasema wa Oktoba 2025. Na nikiwauliza katika hali ya kawaida tu wananiambia majibu mazuri tu kwamba Mheshimiwa Mwinyi amefanya mambo mazuri mengi, mojawapo sehemu la miundombinu, au wanamuona kwamba ana uwezo wa kuperform vizuri zaidi mbele ya safari. Sasa hilo la kwanza nataka niulize ndugu zangu ambao mko mahali hapa, kaka zangu na dada zangu na pengine wakubwa zangu zaidi, huenda mtakuwa na ufahamu katika hilo. Kwa nasema ni udadisi pia na sehemu yake pia kama sehemu ya swali. Lakini sehemu ya pili ya mchango wangu huu kwenye udadisi kama swali pia naona pia nafasi ya huyu Mheshimiwa Mwinyi ambaye ni junior ni kubwa zaidi pengine kutokana na rais ambaye yupo sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatoka upande mmoja wa muungano ambao ni Zanzibar, na tunafahamu mcheza kwao hutuzwa, sio Waswahili wanasema. Na kuna ile pia sifa ingine binadamu yani sisi binadamu tuna ile tabia pia ya kumwona mtu ni mwenzetu, labda kichama, anatokea kwetu na sababu zingine kama hizo. Sasa ukiniuliza mimi kwa haraka haraka naona kama katika hali hiyo, katika mtazamo wako nilivyosema wa kiudadisi tu, na pengine mtanisaidia mahali hapa kwamba Hussein Mwinyi kama vile barabara iko yani kama anaseleleka yani, sidhani kama kuna atakuwa na upinzani mkubwa sana pengine kuliko hata chaguzi zingine ambazo zilipita nyakati hizo. Asante sana, shukran, labda niishie hapo.
Hmm. Kaka Kohani, Huo udadisi au unamfagilia wewe Mwinyi? Kwa sababu kama bahati mbaya nafikiri wewe umechelewa kuingia hapa, lakini tunaambiwa kuna zaidi ya maanake, kwanza nianze hivi, kama Mwinyi na CCM yake inapendwa, maana yake wangeweka mpira kati, wakati ukafanyika uchaguzi huru eh, na tume ya uchaguzi ikawa huru, halafu tukaenda kwenye uchaguzi. Sasa ukiwa na tume ya uchaguzi ambayo sio huru eh, uandikishaji, kuna waandikishaji waloandikishwa feki zaidi ya 60,000. Kuna Wazanzibari ambao zaidi ya 20,000 au zaidi ambao wamefikia wakawa time yao ya kuandikishwa na hawajaandikishwa na hakuna sababu za kuwa wao wasiandikishwe eh. Vipi mtu huyu unamhesabu kwamba yuko anateleza, maanake yuko kwenye maneno ya Sheikh Kipozeo kama unamsukuma mlevi eh? Na ukija kuzungumzia hayo miundombinu unayotuambia barabara, nafikiri huyo juu yaliyokuwepo huko ndo kwenye ufisadi zaidi, ambapo unaambiwa recently kuna mtu kakata mgao wake 10 billion, 10 billion mtu kachukua eh? Sasa hii acceleration yake ya kufanya ateleze inatokana na nini? Ikiwa magorofa tunaambiwa magorofa yalikuwepo toka elfu moja na mia ngapi huko, yeye anavunja gorofa anajenga gorofa eh? Sasa hivi sasa Wazanzibari wanahemea mlo mmoja. Mi naona labda niwe sijakufahamu, lakini nikwambie, ikiwa wewe unamuona Mwinyi na CCM yake wako katika nani nzuri ya kushinda uchaguzi, basi ni rahisi Wazanzibari waandikishwe, wapewe zana ID, halafu kila mwenye haki ya kupiga kura apewe haki yake ya kupiga, ya kuchagua na ya kuchaguliwa, apewe hiyo haki yake, lakini sio kwa watu ambao sio hawana haki za kuandikishwa, wameandikishwa na wengine wenye haki za kuandikishwa hawajaandikishwa, halafu tuseme ata nani atashinda uchaguzi kwamba ata accelerate. Mi naomba nimalizie labda niwe kufahamu vizuri.
Labda kaka Linabu, asante. Mimi ndio maana nilianza kama mnisikiza vizuri kaka yangu, nikasema kama tena uzuri wake hapa, ndugu zetu hapa, nyinyi hii room yenu lazima replays zinakuwa ziko on, lazima zipo on, na huwa naipenda sana. Kwa hiyo mtu kama atatoa akiongea tofauti, lazima kuna watu watamsikiza baadaye au ushahidi utabaki. Mimi kaka Linabwa, ukinisikiza vizuri toka nimeingia hii room, acha ile ingine ya Zanzibar na ni Reso nini, ingia sasa kidogo haiko on sana, na kuna siku nishaye kusema hapa kuhusu barozi nani Ali huyu na the way alivyokuwa ameweka haya mauzauza yote ya rushwa na nini kuhusu utawala huu wa Mwinyi Junior, iko hapa on record. Nadhani kama mkido nyuma mtanisikiza vizuri. Hata siku moja hima faima, na nimesema vizuri hapa, na huwa nilivyo mimi binafsi, namshukuru Mwenyezi Mungu, sina tabia ya kinafiki. Nimetoa tu kama nilivyosema, mimi nimesema kama udadisi fulani ambao nikiusikia na kuna pointi ingine nimeelezea ya pili. Kuna pia ngao ingine ambayo itaweza kutumika kwa sababu kuna huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka upande wa pili wa muungano ambao ni Zanzibar. Kwa kuna uwezekano, sisemi kama nimesema vizuri kakaangu Alinaba kwamba sikusema kwamba na zile data za moja kwa moja kwamba na uhakika, nikasema kuna kama nini, kama udadisi ambao nauleta kama swali na mchango na kuna vitu ukivisikiliza kwa sababu siku hizi, kwa mfano kakaangu Alinabwa, kuna kwenye elimu ya intelijensia wanasema kuna kitu kinaitwa open source intelligence, ambao wakati mwingine unasikia tu mawazo ya watu moja kwa moja, pengine YouTube mbalimbali, labda za ndugu zetu wa Zanzibari na hata mtu mmoja mmoja, na hii siseme kwamba ndo Wazanzibari wengi au hali iko hivyo, au pengine labda Zanzibar hii imekuwa kama pengine Dubai, no, ila kuna zile sentiments au perception ambazo mi nikizileta hapa na nyinyi, kwa sababu ndugu zangu ndio umetokea huko, unaweza ukasema sasa kwani bwana hiyo una yani watakuwa pengine mfumo CCM na bla bla zao na nini, au pengine kuna ndugu zetu baadhi wana hiyo perception. Basi nilikuwa lengo langu nilo kakangu, wala sina maana kwamba namfagilia mimi. Hata ukinikata damu yangu sasa hivi sina DNA ya CCM na mfumo wake. Asante, shukrani.
Bila shaka bwana Kuhani, ah, ndo nikasema labda niwe sija kufahamu, lakini ah, ukizungumzia Hayo yanayoitwa maendeleo hivi sasa mwingi ni tunaambiwa ni ubadhirifu ndo uko mwingi. Katika miradi yote mikubwa tumesikia mradi wa ujenzi wa uwanja wa Amani, marekebisho au sijui kaa hilo neno nitakuwa nimelisema vizuri kwa Kiswahili, lakini na la kwa Kizungu pia silijui, ambayo ilitumia bilioni 52, ambapo uwanja ulikuwa unachukua watu 12,000 ukaongezwa kukafanywa marekebisho ukawa unachukua watu 13,500, na kuwekwa lile paa au sijui linaitwaje lile la kufunika majukwaa lile pembeni, na mengineyo, lakini ilitumika bilioni 52. Kuna mradi ambao ulikuwa ni wa kutengeneza ile mkonge ile system ya port inaitwa nini e-port eh, ambayo ilitumia almost nafikiri kama nitakuwa sijakosea almost 6 million dollars. Jamani, mnirekebishe kama sio 3 itakuwa 6. Eh, haya tukaambiwa na hapo pia kuna ubadhirifu. Haya, ujuzi tunaambiwa kuna mradi mwingine katika hasa hizi miradi ya ujenzi ambapo kuna mtu yeye katika mgawanyo kama nilivyosema mwanzo, yeye kaondoka na bilioni 10. Sasa unajua ndo CCM walivyo na advantage yake ya kushinda, atashinda kwa, ikiwa sio kushinda watafanya mapinduzi kwa sababu ya CCM. Samia ni CCM, hawezi kukubali kwamba yeye dola imweke upande mmoja alafu upande mmoja wasiwepo CCM wenzake, kwa sababu kwa vyovyote itakavyokuwa upande mmoja ukiwa na mpinzani, upande mmoja una na uko CCM, basi yani ndo game over. Sasa CCM wanapigana vyote, hilo lisitokee. Kwa hiyo na wanajua hasa kwamba Zanzibar hakuna nguvu, nguvu yote inatoka Tanganyika. Kwa hiyo mambo yote yanapangwa Tanganyika, Zanzibar ni kutekeleza basi. Haya, tuendelee na mjadala. Ah, kakati tuongoze.
Shoman Kashalala. Ah, Sheali, unajua kuna kitu kimoja mimi kwa sababu taaluma yangu kidogo ina tofauti na mambo ya siasa. Nikisema hivyo nikiwa na maana nini? Katika chaguzi zote zilizopita huko nyuma, haya yanayotokea sasa hivi hali ni mapya, ni mapya kwamba watu kuto kuandikishwa, sijui kufanya hivi figisu figisu za kipumbavu pumbavu, ni jambo jipya. Sasa kama chaguzi uliopita kuna ripoti iliandikwa, what is the action plan? Second, hivi uchaguzi ni accident kama ni unagongwa gari? We knew tutafika kwenye uchaguzi. Now no ZNS, no reform, no election. Why now? Hatukujua kama kutakuwepo na uchaguzi. Do you expect it? CCM watabadilika? CCM gani tusiowajua toka mwaka 95 ni wale wale hali hawa. They are not gonna change it. They are not. They are not. Now kuna stori nyingi ziko hewani hewani, kuna makubaliano, kuna mazungumzo kwamba tuachiane viti hivi, tuachiane viti hivi, tuachiane viti hivi vya uwakilishi. What about the president? Kwa nini wajadili hilo? Tunaachiana viti hivi vya chini chini, pale juu atakaa nani? CCM wanavyopenda pale juu wanaweza kukupeni hata viti 60, lakini they are not gonna give up ile nafasi. Why? Hawa si watu wageni Sheali, hawa ni wale wale, they are not gonna change it.
Mi nakubaliana na wewe Dr. Yu kwamba no ID, no election, no reform, no election. Sasa lakini tukumbuke katika haya tunayo hii misemo miwili yote, misemo miwili kwanza yote inatoka katika vyama viwili tofauti na na vyama hivi vinasema hivyo katika pande mbili tofauti, unaona. Kwa hiyo kila mmoja anasema hivyo kwa kuangalia ile namna gani ataivuta CCM. Maanake sio kuivuta CCM akae na vipi CCM atakubali kukaa, kwa sababu tunavyoijua CCM ni chama dola, si chama cha siasa. Sasa ndo maana kama utawasikiliza hata wanasiasa wa upinzani hivi sasa wa Zanzibar wanasema ikiwa shari na iwe shari, wamefikia sasa hivyo, sasa hivi wanasema hivyo. Na haya, pamoja na hiyo unayosema wewe ya kwamba wamefikia kukaa vikao wagawane majimbo, lakini kwa mujibu wa hao hao wanasiasa waliotuambia hayo, Na hao hao wametuambia kwamba wamewaambia kateni na vitunguu mufanye mchuzi, kwa sababu majimbo au viti si vya kwa wao, viti ni vya wananchi, ni haki ya wananchi. Kwa hiyo wao kama vyama wanajipa mamlaka ya kugawanya kwamba nyie chukueni hivi, sisi tuchukue hivi. Na unaporudi unapozungumzia urais, nakubaliana na wewe kwamba CCM wao wanachokitaka ni control, ni power kabisa ya wanajua wakishakuwa wao marais, wao wako kwenye kiti cha urais, basi wataongoa wao, ndo wafanyaji wa kila kitu, wao ndo waamuzi. Sasa ndo maana narudia tena, wanasiasa wa upinzani na wao sasa hivi wamekuja na misemo yao hiyo kwamba no ZanID, no election, no reform, no election. Sasa kazi iko kwa CCM mwenyewe, ikiwa wao wanakaa kwa ajili ya kutawala wananchi, sawa, yani sijui ni wanahitaji Kiswahili, lakini kimabavu sawa, lakini ikiwa wanataka waunganishe nchi, nchi iende mbele, this is their time, hawajachelewa. Maanake wao wenyewe wanatakiwa wasome alama za nyakati, halafu wajue, kwa sababu watu kama Chadema sifikiri kama wanatania wanaposema hili, na hasa kama Tundu Lissu. Na uliposema kuhusu hiyo why it's not a incident, lakini uangalie kwa mfano wa Chadema ni kwamba wao wamebadilisha uongozi, huu uongozi uliokuwepo sasa ni mpya, na huu msemo na hii ndio moto yao sasa hivi. Lakini kwa upande wa Zanzibar, Zanzibar wao wako kwenye serikali, kwa hiyo maana yake sijui nisemaje wao wenyewe katika hayo. Nafikiri ndo watakuwa wao wenyewe wanafikia mwisho mwisho sasa, kwa hiyo ndo maana wamesema hivyo. Mnisamehe, mi si msemaji wa ACT jamani. Haya, tuendelee. Banati, narudisha mic.
Ah, Sheali, kuna vitu viwili nataka kudrive makini nishatoka ngoja, natoka kazini nataka ni drive. Sasa kuna vitu viwili Sheali, vitu viwili, vitu viwili. Kimoja ndo katika ile pointi yangu ya kwanza ile kwamba unakwenda kuzungumza na mtu ambaye hana mamlaka, hana mamlaka. Huyu mtu kawekwa tu Sheali, kuna watu wanamwangalia, hawa watu wako wapi? Umezungumza wewe mwenyewe kwamba mambo yote bara bwana, kwa nini tusiende kuonana nao hao? Why? Unazungumza na huyu mtu kubadilisha katiba, sijui abadilishe nini, ana uwezo gani Sheali? Hawezi kubadilisha hivyo vitu. Akibadilisha, wakija kumuuliza nani kakwambia ufanye hivyo vitu, atasemaje? Ha? Atasemaje? Hmm? Hawezi kubadilisha hicho kitu hicho, hawezi hicho kitu, hawezi. Alafu kitu kingine Sheali, hizi chaguzi za Zanzibar, chaguzi za Zanzibar, kuna theory moja Sheali, lazima tuambizane ukweli. Jambazi anamkata mtu shingo yake, wewe Muislamu unaingiwa na baridi, unaona huruma kwa sababu ni jambo lililokuwa tofauti na tabia za msingi za binadamu, unaona huruma. Kwa jambazi hapati hizo feeling za unazopata wewe Sheali, hizo feeling unazopata wewe, yeye mwenzako hana. CCM watatumia kila linalowezekana wabaki pale madarakani. Hii feeling kwamba wakati ni wa kwao they don't care. Hawa watu hawajali Sheali, hawajali kabisa kabisa kabisa. Ni psychopath, ni mtu ambaye hathamini kitu chochote zidi ya madaraka, hawathamini kitu chochote zidi ya madaraka. Wanachojenga jenga hivi vitu vinavyojengwa jengwa doesn't mean anything katika maisha ya kawaida, mtu wa kawaida tu. Mzanzibari anataka nini? Mzanzibari anataka vitu vikubwa. Mzanzibari kuna vitu vya kawaida kabisa hivi tenda wanagawana wenyewe, wanajenga jenga vikorokoro. They don't care wewe unapata matibabu, unalala wapi, unasomesha wapi. They don't mind unavyopata feeling wewe, wao hawapati hiyo feeling. Shali, shali, hawa watu hawa mi na sijui labda ipo siku nitaingia ACT, mimi nitapanda juu ya meza, wallahi nakwambia nitapanda juu ya meza. Huwezi kufanya mazungumzo kila siku, mnazungumza kitu hicho cho kimoja kila siku, mnazungumza tu, mnazungumza nini bwana? Kila siku kitu hicho hicho tu. Watu kuandikishwa ni tatizo, kumwandikisha mtu ni tatizo. Mzanzibari kazaliwa pale, wazazi wake wako pale na maisha yake yako pale, unakataa kumwandikisha, what does it mean? Kwa sababu ataipigia CCM au ataipigia ACT, eh? Kila siku jambo hilo hilo tu Sheali. They are not gonna change it. They are not. Wakitoka hapo anakuja mtu mwingine anababisha babaisha, they don't care. Maisha ya mtoto wako, maisha yako wewe, they don't care.
Mji Mkongwe wanauza hiki, kila kitu wanauza. Sasa wewe kije kimji mkongwe kile unaenda kuuza, what does it mean? Ukizungumza Zanzibar ile ni icon, eh? Waambie Waingereza wauze London Bridge, utaona watapigana na wewe mpaka pumzi yao ya mwisho. Unaenda kuuza sehemu ambayo ni icon katika nchi. Hawana wana, unafikiri kweli wanachokifikiria wewe shari? It's very painful kusema kweli. Ni kisiwa kizuri kabisa, kidogo, uhitaji kundi kubwa la watu na ni vitu vya kawaida tu shali na nchi inakwenda, lakini waangalia wanachokifanya. Anyway, jamani, mimi na drive natoka kazini sasa hivi, nataka nifike nyumbani. Shali, nakushukuru sana nakushukuru sana. It's a long way. Mimi nakubaliana na wewe, long way to go. Hawa hawezi kubadilika, hawa hawezi kubadilika kwa maneno maneno hivi. No, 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 no. They're not gonna change it. Jamani, baadaye kidogo.
Kaka Linaba upo? Kuna kitu nataka niulize hapa dokta kabla hajaondoka, pengine haja haja haja
Endelea bwana, wananchi ndo wanatuongoza bwana.
Yeah. So sorry nani kakati samani pia.
Karibu karibu.
Yeah, kuna swali hapa Dr. Yu amenani ni vizuri sana amesema na nimeandika hapa kwenye chat kwamba kwenye mchango wake amesema kuna mtu ambaye hawezi kuleta katiba. Mi nafahamu kwamba hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kuleta katiba, ila pengine angetusaidia kumtaja, alafu tungeweza kuzungumza namna gani pengine position yake na mchakato mzima wa katiba unahusika. Asante, shukran.
Mimi sijazungumza kuna mtu kwamba hawezi kuleta katiba, kwa sababu madai ya Wazanzibari huko kwenye katiba kwanza bado wao wanasema kuwepo na utaratibu, yani kwenye taratibu hizi, kwenye mchakato huu kuna vitu vidogo vidogo vya msingi vinaweza vikabadilishwa kabla hawajafika huko kwenye katiba. Masuala ya katiba huko yako juu sana, lakini kuna hivi vitu vidogo vidogo vya chini kuhani, ni vitu ambavyo watu wanaweza kakaa pamoja mkazungumza swala kama kumwandikisha mtu, unahitaji kubadiliko ya katiba kumwandikisha mtu? Mimi uniandikishe kwa ajili ya kupiga kura na unahitaji nikabadilike kwenye katiba? Ni vitu ambavyo watu wanaweza kukaa chini kwa sababu jamani, haya uchaguzi umefika, haya mwenye kitambulisho, mwenye pasipoti, mwenye cheti cha kuzaliwa aende kwenye kujiandikisha. Unakuwa na karatasi yako ya kura, watu mnafanya mambo yenu. Fanyeni vitu vingine, lakini kuna vitu vya msingi vidogo vidogo kuhani havi make sense, havi make sense. Sasa wewe mtu amezaliwa Zanzibar, wazazi wake wako Zanzibar, maisha yake yako Zanzibar, unaacha kumwandikisha eti kwa sababu tu ataipigia ACT Wazalendo. Doesn't make any sense. Doesn't make any sense.
Naam, karibuni jamani, karibuni tupate maoni zaidi, maswali, kupanua mada.
Mimi ningeomba nafasi.
Karibu Abdul.
Asante sana, nashukuru sana. Habari za jioni au usiku, wengine mchana. Mimi nilikuwa namsikiza, nilikuwa nikiingia nikitoka, kwa sababu wakati mwingine nakuwa na shughuli za simu ghasia, lakini niseme nimsikia Dr. Yu nadhani, kama sijakosea, akiongea mwisho mwisho hapo, lakini niongezee kitu ili tuweze kuwafahamu, maanake kama mtu hawaelewi CCM undani wake na vipi CCM akili zao eh, zinavyo zinavyofanya kazi hususan inapokuja katika suala la madaraka, kwa sababu CCM ni tofauti kabisa. Wao hawako pale kwa ajili ya kuongoza watu, wako pale kwa ajili ya kuwatawala watu. Iko tofauti bana kiongozi na mtawala. Kiongozi siku zote anakuwa. Sasa hivi nilikuwa kabla sijaingia huko, nilikuwa nikiangalia video ndogo, huyu rais wa Burkina Faso amekuwa ni mfano mzuri katika nchi yake. Alikuwa usiku ameingia anatembelea street ambako kina mama wanafagia barabara, wanafanya usafi. Tena usafi wenyewe sio kama labda wana zana za kisasa, wana mafagio yao na ndoo zao za kunini. Amepita mwenyewe ana walk, anazungumza nao na humbleness ambayo anaonesha. Of course anazungumza kidogo kwa Kifaransa na lugha yao wenyewe ya Burkina eh, na utamsikia mwenyewe anasema inshallah inshallah, kwa sababu anaonesha kwamba yeye ni kiongozi, yeye anawajali. Maana ni usiku ule, anatoka huko kwake anakokaa na walinzi wake, akatembea kwa miguu kwa ajili. Kwa hivyo kiongozi yote lazima awe humble, kiongozi awe la consideration na wale wanaongoza, lakini CCM hawako hivyo. Sasa nitakupeni mfano mzuri katika masuala haya ambayo yanaendelea ya kumnyima mtu haki yake ya, ya kitambulisho. Wewe raia yako mwenyewe, eh? Mtu ambaye amezaliwa pale hajatoka nchi nyingine, labda Uganda au Kameruni au nani, akahamia Zanzibar, na hata hao wakifikia muda fulani Wengine wana qualify kuwa kama ni watu wa Zanzibar, pengine hupewa kitambulisho, wanastahiki. Lakini wakati mwaka 95 tume ya uchaguzi kulikuwa na wanafunzi ambao wanafunzi wao asili yao ni kisiwa cha Pemba, na wakati huo mimi bado nilikuwa nikisomesha, na mmoja katika hao wanafunzi ilikuwa ni mwanafunzi wangu. Wakatoka wao walikuwa wanakaa boarding kule Mbweni kule, wakikaa boarding halafu asubuhi wanakwenda skuli ambazo wamepangiwa kama wanakwenda wanasoma pale pale Mbweni, wanasoma labda Betrasi. Na sasa wale walitoka wale wakaenda tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Wakati huo tume ilikuwa pale opposite na skuli ya Benbela kwa mnaofahamu, eh, ile zamani kwa TFTB ile kiji ofisi kidogo kile. Wakaenda pale kwa ajili ya nini? Ya kudai haki yao kwamba wao wakati uchaguzi utapigwa watakuwa wako Unguja, hawatakuwa Pemba, kwa sababu wanasoma skuli za Unguja, vyuo vya Unguja, hawasomi Pemba. Jawabu walioipata pale wali nini? Waliambiwa nyinyi bwana ham, hamstahiki kuandikishwa hapa Unguja, mrudi Pemba kwenu kwenye majimbo yenu. Sasa na nini kilichofuatia hapo? Wale waliwafanyia nini? Waliwazuilia, maanake wengine walikuwa tayari kufanya mitihani ya form 4 wakanyimwa fursa. Tizama uadui wa mwisho eh? Mtoto anakosa katimiza miaka 18, yuko qualified kupiga kura katika nchi, si ndo katiba ya Zanzibar inavyosema? Kwani ile katiba nimetunga mie au sehemu tuliokuwemo Clubhouse? Si wamekaa wenyewe wameitunga katiba, wameipitisha na nini. Sasa unaposimama ukasema ukashika msahafu kwamba nitailinda katiba au sijui nitalinda haki za Wazanzibari, halafu kenda kinyume, wakazuiliwa wengine, ndio ikawa ndo mwisho kwamba ndo hakupata fursa ya kufanya mitihani ya form 4 wala kuendelea masomo. Baadhi yao labda walipata msaada fulani wakapelekwa Tanga kusoma, sijui Popatlali hivi Dar es Salaam, yani skuli za huko private walifanyiwa maarifa hayo. Sasa unafikiri watu kama wale ambao sasa hivi kwa miaka hii washakuwa wengine tayari wana watoto wameshaolewa, waliokuwa wanaume washaoa, vipi ataweza mtu yule eh, kulisamehe jambo lile au kulisahau au likatoka katika brain yake? Hebu niambieni nyie eh? Vipi ataweza kusahau? Maana ile ni dhulma, kadhulumiwa. Okay, sawa, umemnyima kupiga kura, why unamdeny right yake ya kusoma elimu ambayo ni haki yake kama raia? Kwa hiyo wale wasema Dr. Yu wale suala la kuchange kwamba waje katika mfumo wa kistaarabu, mfumo wa kutoa haki, hilo jambo halipo katika CCM. Wanaweza kuwa wanalipreach, inawezekana limo katika katiba yao, linawezekana limo katika mazungumzo yao majukwani, lakini implementation practical kwao ni jambo gumu, ni jambo gumu ambalo ni kwa sababu hawajazoea. Nadhani Mheshimiwa Lissu mkimsikia siku zote ana msemo wake ule maarufu wa Kiswahili, mzoea vya kuchinja eh, mzoea vya kunyonga, sorry, vya kuchinja haviwezi, maana kishazoea kunyonga tu. Kwa hiyo tena ukamchukua kuku ukamchinjia, akachuruzika damu, ukamtia maji ya moto, mkanywe mabaya, mtengeneze. Ah, yanzoea fauli tu, aende tu vile vile, mambo kinyume na kawaida. Kwa hiyo ni kwamba lazima kuweko na ule mwamko kama hivi siasa za seme Mheshimiwa Othman, hotuba zake ni ilikuwa imetiwa video kipunde hivi ya Maalim Seif 2010 wakati wanaondosha watu bwawani. Yaani pale ukitizama sisi tunakumbuka, unaweza ukalia machozi sana kwa kukumbuka ambayo ilikuwa ni fursa adhimu, fursa ya pekee pale Wazanzibari kutaka kukomboka na minyororo ya CCM. Ingawa lile pamoja na kumheshimu na mapenzi makubwa tuliomjengea Maalim Seif, lakini lile kwa upande kama ni, yeye alikuwa ni binadamu, hakuwa malaika yule. Lile lilikuwa ni kosa kubwa ke- ka, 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 katika keria yake ya upande wa siasa ni kosa kubwa sana, kwa sababu pale hatuamini kwamba umma wote ulikuwa kule pale kwamba kungekuja kwamba maafa sijui na nini, lakini CCM wenyewe walikuwa washaingia maji, lakini ndio imepita, ndio ishakuwa maji yashamwagika, hazoleki. Kwa wale wakwenda nao katika hizi siasa, kama anavyosema dokta, wao miaka mingi, sisi tuna uzoefu mkubwa Zanzibar ya miafaka tofauti, miafaka ambayo ilikuwa imehudhuriwa au imesimamiwa na tuseme jumuiya kama ya Commonwealth eh? Yule Chief Emeka Anyaoku alikuwa katibu mkuu wa Commonwealth wakati nadhani Nigeria, yule. Alikuja mpaka Zanzibar akakaa nao.
Sijui akaja nani, aliwahi kuja yule nani wa Nigeria, rais mwingine nimemsahau jina yule, akivaa hizi heti kama za cowboy, nimemsahau jina, nadhani mtakuwa mnamkumbuka. Kesha kuja yule.
Alikuwa anaitwa Jonathan, alikuwa anaitwa Jonathan kitu kama hicho.
Eh, ndio nadhani Jonathan yani, sawa sawa. Sasa kashakuja mzee Mandela marehemu, akawaambia upinzani si uadui na nini, wakamwandika matusi pale Mwembe Kisonge. Mtu kama Nelson Mandela, mtu ambaye mpaka leo amekubalika na dunia nzima eh. Hizo nchi za Kiarabu hizo, unasikia Saudia, Kuwait, nani, basi walimheshimu Mandela pamoja kwamba hakuwa ni Muislamu ule na yupo hapo na Korogocho, lakini mambo aliyoyafanya kuliko hao wanaofanya viongozi wa Kiislamu wala hawajathubutu kuyafanya na nyote mashahidi. Wewe utamfananisha mfano Mandela na huyu MBS wa Saudia? Huwezi kumfananisha. Katika mizani atainuka tu Mandela, ataway more. Kwa hivyo sisemu siasa za kistaarabu sijui za nini, wao walikuwa na buy time, miafaka yote watafanya, lakini hawakubali kabisa kusarenda kwamba sisi tufanye chaguzi ya haki, uhuru na haki, kwamba chaguzi ya free and fair election. Kwa CCM hilo jambo halipo. Mmeona wenyewe katika nini tu hapo mkutano mkuu vipi wamefanya wenyewe ndani ya chama chao, hakuna demokrasia, hakuna nini, pigwa tikitaka mtu nini. Wao wenyewe wanafanya na hivyo, watakuja kufanya kwa wapinzani wape haki. Kwa hilo kidogo ni jambo ambalo linatakiwa kuweko na mkakati mwingine kabisa. Mmemsikia huyu kamishna mpya wa polisi huyu, keshatoka na uniform yake anakurupuka huyu. Oh, tutaimarisha ulinzi katika vituo sijui nini. Unaona, anatumika kabisa kisiasa, kwa sababu ndo kama hivyo alivyosema mtu mmoja kwamba yule ni mfumo Nabu anadhani sema sile si chama cha kisiasa. Sisemu ukitazama kama wanachama tu, ingekuwa mtu mmoja zamani wakafu alisema, anasema sisi na CCM tukusanywe pale Mnazi Mmoja tu, wao wakaa upande mmoja na sisi tukaa upande mmoja, tupigane ngumi tu basi, hawatuwezi seuze kwa kura na kadhalika, lakini ndo wanabebwa, wamepenetrate mizizi yao imeingia mpaka katika vyombo wanavitumia vya usalama wa taifa, wanatumia jeshi, wanatumia kwani Zanzibar silikuwa jeshi ndo lina magari yanapakia masanduku ya kura na kadhalika, wakaleta mpaka majeshi ya Burundi wakati wa uchaguzi wa Mwinyi kuingia madarakani kuja kuwasaidia katika hujuma na kadhalika. Kwa hiyo ni huo ndo mchango wangu kwao. Kuwanyima watu haki ni jambo ambalo wanaenjoy na ni jambo ambalo wamelizoea na si rahisi kwao kubadilika, si rahisi. Mimi nilikuwa natarajia mtu kama Dr. Hussein eh, wakati yeye anajua mazingira gani ambayo yeye ameingia kuwepo pale madarakani, na baada ya kwamba alisema miezi 3 ilichukua ACT Maalim akahangaika kote mpaka wakaingia serikalini, akamnyoshea mkono wake, na hotuba hii nani, maelezo haya Zitto Kabwe wakati anazikwa Maalim Seif Mtambwe kule alimwambia Hussein alikuweko pale, akamwambia Maalim alimfungulia kifua chake akakupa imani yake, kwa hivyo usije uka nini ukatetereka. Yote hayo lakini la kuvunda halina ubani, ndugu zangu, na sikio la kufa halisikii dawa. Kuna mtu wakati mwingine binadamu ikishamkolea yale madaraka anakuwa anasahau kabisa, wala hasikii. Masikio yake anakuwa kama ametiwa risasi na macho kama ametiwa vizibo, sikii kabisa. Yeye alikuwa ndo mambo kama haya ayasimamie tena angepata heshima kubwa sana katika maisha yake, kubwa sana, kama angekuwa ameonyesha uadilifu na ameonyesha kwamba mimi ni muungwana katika ahadi tulikubaliana tunatekeleza, ili ndo kama aliosema nani Othmani leo Pemba, hii cheo kwani unakaa miaka mingapi? Atakuwa miaka mingapi Dr. Hussein? Eh, Salimini kamaliza 10 ama Karume, Shein wapi wote wamema hawapo katika madaraka, na Wazanzibari hata wengine hawakumbuki hao, na wakiwakumbuka wanawakumbuka kwa shari zao, sio kwa kheri. Kwa hiyo huo ndo mchango wangu ndugu, asante. Shukran.